Sakata la utekaji likiwa bado linakuwa gumzo kwenye nchi ya Tanzania, licha ya kwamba jeshi la polisi limeonyesha ni moja kati ya jeshi ambalo linaendelea kupigania kuhusiana hawa watu ambao wamekuwa wakitekwa na kupotezwa katika mazingira ya kutatanisha. Sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mmoja kati ya mwanamitindo na mtaalamu wa mawasiliano Kenneth Mlali ametoa wito kwa Tanzania kuanzisha chombo maalum cha kudumu cha kufuatilia na kudhibiti mwenendo wa jeshi la polisi na ofisi ya Ombudsman ili kushughulikia na kuchakata malalamiko ya wananchi dhidi ya jeshi hilo. Katika andiko lake katika mtandao wa X alizungumzia changamoto zinazokabili jeshi la polisi. Mmari amesisitiza kuwa hali ya taasisi hiyo kujichunguza yenyewe ni upungufu mkubwa katika mfumo wa haki nchini. Mmari amesema kuwa ni hatari kwa taifa kuwa na taasisi inayotuhumiwa lakini ikiwa inajichunguza yenyewe na kujipeleka mahakamani yenyewe. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema, sema hatuwezi kuwa na taasisi ambayo ikituhumiwa inajichunguza yenyewe na kujipeleka mahakamani yenyewe. Hizo ni karatasi za kalagai sisi wote na si wananchi pekee. Hata watawala tupo kwenye hatari ya kuwa wahanga wa taasisi isiyoweza kudhibitiwa, alisema Mmari, akionyesha wasiwasi wake juu ya uwezo wa polisi kujichunguza bila kuwa na chombo huru cha kudhibiti mwenendo wake. Akiendelea kufafanua, Mmari ameeleza kuwa wananchi na watawala wote wapo kwenye hatari ya kuwa wahanga wa taasisi isiyoweza kudhibitiwa. Amesisitiza kuwa jeshi la polisi lina rasilimali nyingi zinazoweza kuthibitisha iwapo tuhuma zinazotolewa dhidi yake ni za kweli au za uongo. Polisi wana kila aina ya rasilimali za kudhibiti kuwa wametuhumiwa kwa uongo, magari yao, bajeti yao, bunduki zao, taaluma zao na mitambo yao. Katika kutoa mifano, Mmari amesema kuwa ikiwa polisi wanatuhumiwa kwa kuteka, wanapaswa kutumia rasilimali za kuhakikisha waliotekwa wanapatikana, watekaji wanatiwa mbaroni. Pia kama polisi wanatuhumiwa kwa kuua, wapo katika nafasi nzuri kutumia uwezo wao kuwabaini wauaji na kuwafikisha mahakamani. Mmari amehitimisha kwa kusema kuwa polisi wanaposhindwa kutoa ushahidi mbadala dhidi ya tuhuma zinazoelekezwa kwao, basi tuhuma hizo zinabaki na nguvu kubwa kuliko utetezi wote na mwingine. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikisema Mmari baada ya kuweza kuona kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kuona ni kwa namna gani basi jeshi la polisi linaweza kuchunguzwa kwa kutumia chombo kingine. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa ambao pia na wao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekisema. Mtu wa kwanza sema bunge na kamati zake na pengine mahakama zingeweza kufanya kazi hii kwenye mfumo ambao muhimili wa dola hauingiliani kabisa. Mbona hapo Kenya tu naibu IGP amefungwa na hukumu ya mahakama kwa kuidharau mahakama? Mbona kwingineko kamati za bunge zina nguvu na zinachunguza matukio tata ndani ya dola moja? Tunaweza tukaunda tume na kamati ya taasisi kibao, bali utekaji kazi wake ungetegemea na uimara wake kama taasisi. Unaweza ukajikuta mna taasisi kibao zote zinafanya kazi ya kufanana. Tukiwa na kamati ya kuchunguza polisi, siku wanajeshi nao wakikosea, walimu je, watendaji na TAKUKURU wakikosea, au hata wale wa mahakamani nao wataundiwa taasisi maalum au vipi? Mwingine anasema ya kwa kamati ya bunge yatahitimishwa bungeni na zaidi ni maazimio ya kuitaka serikali yafanyie kazi, lakini hiki kikiwemo kinachosema mali ikiweza kuweka wazi yanayotendeka na pia hatua za mshikana zikaweza kuwa mara moja. Mwingine anasema kwamba unaunda chombo kuwachunguza polisi, then baadaye unaunda chombo cha kuchunguza chombo kinachowafanya polisi wawe salama. Kwani mahakama zina kazi gani? Kama tumeshindwa kuisimamisha mahakama au mahakama imeshindwa kudhibiti utendaji kazi wa taasisi zingine, maana yake lazima kupata msaada kutoka nje ya nchi kuja kutusaidia. Mahakama haina kucha, kimekuwa butu, polisi hawana kucha, Wamekuwa butu, serikali imejikunyata kwa kuogopa. Hatuwezi kuwa na chombo ambacho kinaundwa kutokana na watu hawa hawa wa Tanzania ambao wanaogopa ogopa kutajana. Kama bunge tu limeshindwa kujadili hoja na mahakama imeshindwa kuchukua hatua za dharura. Mwingine anasema kwamba chombo hiki kisifungamane na mkuu wa Ikulu, maana ndiyo mtoa maelekezo. Mwingine anasema kwamba ukiunda hicho chombo baada ya muda mfupi utaunda chombo kingine kwa ajili ya kukichunguza chombo kama kinafanya kazi ya kuwachunguza polisi. Matatizo yetu ya kimfumo yatatatuliwa na taasisi moja tu inachunguza iwapo DPP asipotaka kuwashitaki polisi wanaofanya uhalifu. Mwingine anasema mwanzo mawazo yalitoka ni positive sasa, lakini si kwa Watanzania. Kumbuka tuna mahakama ni muhimili unajitegemea, bati nini kinatokea kwenye kesi zinazouza polisi? Tuna bunge ni muhimili ambao ulitakiwa ujiwajibishe serikali na vyombo vyake. What happened? Mwingine anasema tatizo kuu ni mfumo wa nchi ambao unaweza kudhibiti katiba kutokana na mapungufu yake. The only solution ni kuondoa mfumo huu ambao unamwajibisha mtu mmoja kutoa maamuzi. I mean, katiba mpya ambayo itatupa bunge imara, mahakama imara, then tuwe na polisi service. Mwingine anasema kwamba tumekuwa taifa na lisiloheshimu katiba, sheria, taratibu na miongozo tuliyojiwekea. Hata sasa kama polisi watafanya kazi kwa mujibu wa sheria, malalamiko yatapungua, watofutiana katika amri halali na mahaba ya kisiasa. Mwingine anasema shida sio polisi, tatizo ni mahakama. Mfano wa udhaifu wa utendaji mbovu wa mahakama ni kesi ya mwanachama wa Chadema kule Tanga ambaye alitekwa na polisi na kufichwa kwa wiki kadhaa, huku polisi wakikana kuwa naye na baadaye kukiri kuwa wako naye ila hawataki ndugu kumwona. Mtu mwingine anasema huyu kijana muda mwingine huwa haieleweki ni rangi gani, lakini kwa hili kongole kwake. Mwingine anasema tunahitaji katiba mpya kwa sababu mpaka sasa Tanzania tuna mahakama lakini haijakaa hivyo. Mwingine anasema ambayo hata namna ya uendeshaji wake unakuwa kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akitoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea na kuona ni kwa namna gani basi anatamani kuweza kuona haya machangamoto ambayo yamekuwa yakiendelea yanafikia tamati pia ya kuweza kuhakikisha tunafika pale ambapo tunatamani kuona ni kwa namna gani basi nchi yetu inakuwa salama zaidi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.